Alhamdulillah rabbil alamin, uhayikum bitahiyati alislam wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu ikhwani mnaonitizama, naitwa Sheikh Sharif Dausi Al-Qadri Mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Nipo hapa katika ardhi ya Dodoma. Hii ni habari njema kwa wakazi wote wa ardhi hii ya Dodoma. Tumekuja kumsapoti ndugu yetu Bwana Muhia katika tamasha la usiku wa amani. Subhanallah, amani ambayo ni kila kitu katika maisha yetu. Ni kuanzia majira ya saa 1 jioni mpaka saa 5 usiku katika ukumbi wa vijana, wakina baba, wakina mama, njoo upendeze, njoo kimtume mtume, njoo usikilize sauti mbalimbali bayati. Mimi ni mlevi sana wa bayati lakini sika ya sauti mbalimbali, njooni. Haya masala tunatakiwa sisi Waislamu tuyape kipaumbele. Sio tunakwenda vidimbwi, sio tunakwenda pale ambapo tunakwenda inakuwa ni sababu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuja katika tamasha kama hili, elewa kwamba kuna fadhila utazipata, kwa sababu ataswaliwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ataimbiwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo tujeni kwa wingi sana, tujeni tuujaze ukumbi huo wa vijana, lakini pia tutakuwa tuna dua maalum. Hii dua ni kwa ajili ya kuombea taifa letu amani. Amani hii tuliyokuwa nayo ni amani ambayo pia imesababisha hizi media, vyombo vya habari hivi kuweza kuwepo hapa. Tutaiombea nchi yetu amani, tutamwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wale wote wanaomsema vibaya, wanaomkusudia ubaya, basi Allah yeye ni hakimu, awape la kuwapa. Lakini pia tutaombea viongozi wetu wote na jiji hili la Dodoma tutaliombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kulibarikia kheri na baraka bioni subhanahu wa ta'ala. Lakini tutaomba dua kwa watu wote waliokuwa na shida, waliokuwa na changamoto, tuombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mashekhe mbalimbali watakuwepo, viongozi wa kiserikali watakuwepo, shekhe wetu kipenzi chetu, marabu wetu, shekhe wa mkoa huu wa Dodoma atakuwepo, lakini pia mashekhe wa kata, wa wilaya mbalimbali watakuwepo, lakini pia viongozi wetu wa kiserikali hapa tunamkusudia ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, na yeye atakuwepo, ambaye ndiye atakuwa ni mgeni wetu rasmi katika jambo letu hili. Mungu atujalie kheri na Mungu atujalie baraka, mkono kwa mkono hadi peponi.